Mwananchi limeandika gesi kwenye magari inavyotesa madereva da. Sasa angalia nyomi la foleni.
Sana sana
Angalia nyomi hili.
Yani haina
Sasa
sana.
maana.
magari na bajaji vikiwa katika foleni ya kujaza gesi katika kituo cha Ubungo Maziwa Dar es Salaam jana.
Sasa kuna vituo vitatu tu hapa Dar es Salaam.
Ebane.
Cha kwanza kipo hapa maeneo ya veterinari, kingine Ubungo, kingine kiko airport.
Ehe. Ehe.
Kila sehemu ukienda ni foleni.
Yani kwa ufupi Chumvi, kuna vitu ambavyo mtu anaweza ukasema kitu yani labda pengine okay hivi nini ukajielezea elezea. Kwenye hili tumefeli.
Kwenye hili tumefeli.
Yani kwa kuwa hakuna haja ya kuharakisha kufanya hicho. Kwa sababu kwa kweli yani ni mambo ambayo hayafai. Kwanza ni aibu.
Ba ukiliona nyomi hili
Unajua maana ya aibu? Yani sisi tunatembea duniani kote tunaona wala sio nchi nyingi, za kawaida tu.
ni fedheha.
Hivi kweli mambo gani yale? Yaani unajua mtu anaweza kutumia siku, yani nusu siku unaweza kutumia kusubiri kujaza gesi.
Imani. Tulikuwa hatujajiandaa.
Yale yale ya VAR.
Tulikuwa hatujajipanga.
Yale yale ulikuwa unauliza jana. Unajua jana nilikuwa naona kama wewe unauliza swali pengine halina tija, lakini swali lako la msingi sana. Unaanza hii kitu wakati hujajiandaa. Kwa nini unataka kufanya jambo hujajiandaa?
Jiandae kwanza.
Yaani wewe hujui kwamba hili jambo litakuwa hivi.
Na wenzetu huwa wanaanzaga kwanza kwa kufanya kwa majaribio. Umeona bwana? Unafanya kwanza kwa majaribio upate picha.
Upate picha yani itakuwaje?
Sisi ndio yani hujajiandaa tayari ushaamka wewe bwana tayari vituo vitatu vinatosha. Hii ndio hali halisi unaiona.
Kwa sababu yani watengeneza mitambo, wabadilisha mitambo au ambao kusudi gari yako itumie gesi, yani wao kazi ya dakika 7 tu.
Watu wanasota.
Shughuli imeisha.
Na wapo wa kutosha. Sasa hiyo gesi sasa.
Hiyo gesi yenyewe sasa kuipata ndio mtiti.
Kuipata.
Yaani hiyo ni mimi nimeangalia nikasema hii ndio nini. Unajua hata ukiwa ukipanda hizi taxi za kisasa hizi ambao wengi wanatumia gesi.
Ndio. Ndio.
Na akigundua wewe ni mwanahabari tu anaanza kulia.
Anaanza kumwagika.
Yaani mpaka safari yako utajua kwa nini amekutambua.
Kwani umepanda kabisa?
Atalia mtu huyo.
Sahihi.
Atasema jamani,
Atalalamika.
Sahihi.
semeni bwana hili. Semeni.
Ndio maneno yao hayo.
Sahihi.
Tunapata tabu.
Haya kabla tunakaa masaa 6 tunasubiri gesi.
Sasa hiyo biashara itafanyika saa ngapi?
Sasa biashara gani hiyo?
Hiyo ni crisis.
Yaani sio biashara, yaani maisha gani ya kusubiri? Sijui nisemeje. Hivi maisha gani ya kusubiri kujaziwa fuel masaa 6?
Yaani wewe unasubiri, yani unataka huduma ile.
Uwekewe nishati, kujaziwa nishati.
Huo ni yaani huo ni umaskini. Ukisikia umaskini kujitakia ndio huo. Yaani huo ni umaskini 100%.
Kujaziwa nishati.
Alafu unasikia wanakaa mpaka wanashupaza mishipa bungeni kwamba magari ya serikali, magari wakati serikali ndio mwenye magari haswa. Magari ya serikali yakiwekewa gesi itakuwaje sasa?
Hivi unatoka Dodoma unakuja mpaka huku Dar es Salaam.
Yaani wakisema kama hali hii ndio hii. Leo hii ukisema magari yote ya serikali yabadilishwe mfumo wa gesi itakuwaje? Itakuwa vurugu hapo.
Ndio.
Mawaziri kazi hazitofanyika za serikali mara yake.
Kazi hazitofanyika kama hali hii.
Ndio nachukulia mfano gari yako inatumia gesi chumvi, unatoka zako Dodoma unakuja Dar es Salaam. Hivi hapa katikati hapa kuna kituo cha kujaza gesi.
Wewe unazungumza vitu gani? Kitoke wapi?
Kitoke wapi bwana?
Wewe Dar es Salaam tu hapo umeona shida.
Dar es Salaam wenyewe ni mtiti.
Vipo vitatu.
Wewe unazungumzia kwenda Dodoma?
Utoke hapo sasa.
Unazungumzia njiani?
Uko Dodoma kuna kituo cha gesi wewe umekiona wewe? Au Dodoma hujawahi kwenda?
Wewe bwana wewe. Unazungumza nini wewe bwana?
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.